Katika ligi kuu. Hussein Nyika yeye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mjumbe wa kamati ya utendaji katika klabu hiyo ya Yanga, halikadhalika ni mwenyekiti wa kamati ya usajili. Bana, ana kofia nyingi kweli huyu bwana. Kwenye laini hapa Hussein Nyika, tuambie maandalizi yanakwendaje dhidi ya mchezo unaofuata dhidi ya Stand United utakaopigwa siku ya Jumapili.
Hapana, mechi yetu sisi iko Dar es Salaam Jumapili, tunacheza na Stand. Kikuu ni timu ambayo imejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha inapata ubingwa. Kwa hiyo sisi Stand tunajua ni timu nzuri, ni timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, ina wachezaji wazuri na bahati nzuri nimejaribu kuangalia mechi zao mbili tatu, lakini ni timu nzuri, lakini bado tunabaki pale pale Yanga kwamba ni Yanga ndio Wakongo wa ligi. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kama Wakongo kwa ajili ya kuhakikisha tunapata pointi tatu nyumbani ili tujiweke vizuri, na kama unavyojua ndio utakuwa mchezo wetu wa pili katika ligi.
Lakini ratiba inaonyesha mna michezo takriban 7 mfululizo mtakuwa katika ardhi ya nyumbani Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa. Hamuoni kama ni fursa kwenu hii?
Sio kama fursa, kwa sababu ujue hii ni ligi na ligi na michezo 30, kama si 30, 29, 20 yote, hata ukicheza nyumbani amini Dar es Salaam, ni ukaondoka ukaenda Mwanza ukacheza michezo minne, kitu kinachohitajika ni pointi tatu. Kama umejiandaa vizuri utapata pointi tatu nyumbani, utapata pointi tatu ugenini, na kama hujajiandaa vizuri basi utakosa pointi tatu nyumbani, hali kadhalika utakosa pointi tatu ugenini. Kwa hiyo sisi tumepokea kwamba ni ratiba ambayo imetengenezwa na federation, hakuna tatizo lolote. Sisi tuko tayari, ni kama askari wanaokuwa vitani, sehemu yote wanaweza wakasonga na sehemu yote wanaweza wakalala mtaroni, shimoni, nchi kavu, kwenye maji. Kwa hiyo sisi tumepokea ratiba kwamba tumepokea ratiba vizuri, tumepokea ratiba vizuri na tumeikubali ratiba. Sisi tunajipanga kwa ajili ya michezo hiyo yani.
Vipi kuhusiana na hali ya kikosi chenu sasa, namaanisha majeruhi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu iko vizuri, na baada tu timu ya taifa kuwa imevunja kambi yake, siku iliyofuata wachezaji waliripoti, kwa sababu unajua wachezaji wa Yanga ni wachezaji wenye nidhamu kubwa sana. Waliripoti siku iliyofuata, waliripoti kwenye mazoezi, wakaendelea na mazoezi yao, na mpaka sasa hivi wanaendelea mazoezi vizuri. Kama tunavyojua, Kevin Yondani ambaye ni captain alipata majeraha wakati yuko kwenye timu ya taifa ambayo ilimsababishia hata kutokusafiri, lakini yale majeraha yake yanaendelea vizuri. Hata leo kidogo kaanza mazoezi taratibu.
Haya, Kevin Yondani amekwisha anza mazoezi taratibu. Imethibitishwa hiyo na Hussein Nyika, mwenyekiti wa kamati ya mashindano katika klabu hiyo ya Yanga. Na sasa ni
Wakati ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ikitaraji kurejea wikendi hii kwa mechi kadhaa kupigwa na ratiba hiyo ikionyesha kwamba Yanga Afrika mabingwa zamani katika mechi 11 ambazo ni za hivi karibuni watakuwa wakizicheza katika mji wa Dar es Salaam, na mechi 7 wakizicheza kama timu ya nyumbani na 4 za kama mechi za ugenini. eSports imebisha hodi kunako klabu ya Simba, tukitaka kufahamu wao wanalionaje hili. Haji Sande Manara ni msemaji wa mabingwa hao wa ligi kuu bara.
Sisi kama klabu hatusemi jambo lolote, ni utaratibu tu ambao bodi ya ligi na TFF wameuona, lakini sisi labda rai yetu ni kwamba hili jambo Simba kuna wakati ratiba ya awali ilionyesha tunacheza mechi tatu hapa Dar es Salaam. Yanga wakatoa official statement kupitia kwa kocha wao akilalamika na akasema Simba inatengenezea mazingira ya kubebwa. Sisi tunasema Yanga atengenezee mazingira ya kubebwa. Tunachosema ni utaratibu tu, bodi ya ligi imeamua, wala tuseme Yanga inabebwa wala inatengenezea mazingira ya kubebwa. Lakini wenzetu wiki tatu nyuma tu wakasema Simba inabebwa. Kwa hiyo tunasema Yanga wabebwi, ni utaratibu wa ligi. Twende kazi, tatizo mpira.
Kwa hiyo mmeridhia nyinyi kuona kwamba yeye anacheza,
Hatuna shida yoyote, sio wacheze mechi za Dar es Salaam zote, wacheze Kaunda, sisi hatuna shida. Sio Dar es Salaam, mechi zote zikifanyika Kaunda, Simba tuna shida. Wacheze Kaunda baba, sio Taifa, hata Kaunda wakaenda kucheza, au mechi zote 38 za ligi zote wacheze Kaunda, Simba tuna tabu. Wala tuone donc hilo ratiba wanapanga bodi ya ligi, sisi tupange bodi ya ligi.
lakini inaonekana kama unazungumza kama kwa kejeli, maana ingekuwa kwa upande we.
Hapana shehe, kwa sababu Simba haipangi ratiba, ratiba inapangwa na bodi ya ligi. Ratiba ya mwanzo haikuwa hii, bodi imefanya mabadiliko. Sasa hivi wanacheza mechi 12 wanachezea Dar es Salaam, no matter wanacheza na Simba KC, lakini mechi 12. Sasa tunasema hilo halina shida, lakini wao wakati sisi tulipopangiwa mechi tatu za Dar es Salaam, kocha wao walisema tunabebwa, lakini sisi hatusemi wao wanabebwa, sisi tunasema hii ndio sawa, kwa sababu bodi ya ligi imepanga, na tunashauri kama inawezekana mechi zote zingine, kama inawezekana hizo, kama uwanja wao unakidhi masharti, watumie Kaunda, sio na nani pale uwanja basi Pale. Sisi wenyewe tuko tayari kuna kucheza michezo 30 kama ingekuwa wao ndo wenyeji tungeenda kucheza Kaunda. Kuna shida tu.
Naam, ni Haji Manara huyo msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Mechi 12 Young Africans wanacheza uwanja wa Taifa na miongoni mwa mechi 11
Ya, ni 11. Ya, 7 kati ya hizo 11 wanacheza kama mwenyeji na sio kama mwenyeji, wanacheza wakiwa ni wenyeji, na mechi 4 wanacheza kama timu geni.
Ndio. Ala, 7 wanacheza kama mwenyeji, mechi 4 lakini zote uwanja wa Taifa.
Kama mwenyeji. 4 wanakuwa kama timu ngeni, zote uwanja wa Taifa.
Hizo kama wanatumia vizuri, si unatangaza ubingwa asubuhi eh?
Ah, mapema sana. Mapema sana.
Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanasema wao hawalalamiki, wanasema kwamba labda anabebwa, lakini wanasema wao walivyokuwa wamepangiwa mechi 3 mfululizo Young Africans waliwatoka.
Oh, hawana pressure. Kabisa. Povu lililotoka.
Sasa wao Simba hawana povu.
Hawana povu.
Una uhakika wewe?
Wako tayari ngoma hii ile ya kwao, hata kama itapelekwa Kaunda fresh tu.
Ndio.
Sasa tusubiri, wako tayari kupeleka pale Kaunda.
Kaunda pale. Ile mechi ya tarehe 30 ile.
Tafsiri yake unajua nini?
Ndio.
Nitakwambia baadaye.